Kamati hizi ziliundwa ili ziweze kuhamasisha jamii waweze kushiriki kuchangia kazi ambazo zinafanywa na kwenye vijiji. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, baada ya kufanya hii kazi kwa muda wote toka mwezi wa tatu tulivyoanza, kitu ambacho tumekibaini kwa haraka haraka juu ya utendaji wa hizi kamati, wameonyesha ushirikiano mkubwa kati ya vijiji, kwa maana watendaji wa vijiji pamoja na wao wenyewe kama kamati ya PETS, na wameweza kutoa taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kusaidia kufanya miundombinu ambayo inaendelea. Kwa mfano, kuna majengo kama ya BOOST ambayo yanaendeshwa sasa hivi, wamekuwa wakishiriki hasa kwenye kamati ambayo iko Kasekese, lakini Lugonesi pia wameshiriki kwenye miradi ambayo inatokana na hewa ya ukaa. Kuna vyoo vinajengwa pale. Lakini pia kamati hii iliweza kubaini kwamba wanafunzi wanashindwa kwenda shuleni kwa wakati kipindi cha masika kwa sababu kuna mto huo unajaa. Kwa hiyo kuvuka kwenye ule mto inakuwa kwao ni tatizo. Kwa hiyo utoro wa rejareja unatokea mashuleni. Kwa hiyo hizi kamati pia zinahamasisha wananchi waweze kushiriki pia kusaidia namna gani au namna nzuri ya watoto hawa waweze kushiriki katika kusoma. Lakini sisi kama taasisi ya UDESO ambayo pia ni wasimamizi wa mradi, tumekuwa mstari wa mbele kushirikiana na halmashauri, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya afisa maendeleo kwa maana ya mratibu wa msajili msaidizi wa NGO. Kwa kila hatua ya mradi tumeweza kufanya naye kazi.
Lengo ni kufanya nini? Kuisaidia serikali ili iweze kuleta maendeleo yanayotakiwa kwa wananchi. Kwa hilo ndio lengo kubwa ambalo tunataka kuliachieve. Na accountability maana yake ni uwajibikaji, kwamba kila mmoja awajibike kwenye nafasi yake. Sasa sisi uwajibikaji ambao tunauzungumza kama wajibu ni uwajibikaji wa kifedha. Lakini kama mnavyofahamu, nyinyi ni wataalamu, uwajibikaji upo wa kisiasa, upo wa kijamii. Kwa hiyo kuna financial accountability, social accountability, political accountability. Kwa hiyo tumeamua kuangalia ili eneo moja la uwajibikaji wa kifedha, usimamizi mzuri wa rasilimali za umma kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kama hilo likifanyika vizuri, hata uwajibikaji wa kisiasa na uwajibikaji wa kijamii utakuwa mzuri, kama fedha zikisimamiwa vizuri na kila kitu kikienda sawa sawa. Kwa hiyo tunaamini pia uwajibikaji wa kisiasa na uwajibikaji wa kijamii nao utakwenda vizuri, kwa sababu rasilimali fedha inasimamiwa vizuri na inatumika kama jinsi ambavyo inatakiwa kutumika ndani ya mwaka wa fedha na mipango iliyowekwa.
Changamoto nitakazoongelea, ya kwanza upungufu wa miundombinu, tumeshaiongelea hiyo. Ya pili, matumizi ya fedha za ruzuku. Yaani hoja ya pili ni upungufu wa walimu na madawati. Hoja ya tatu, matumizi ya fedha za ruzuku, yani capitation grants, yasiyozingatia utaratibu husika wa matumizi ya fedha hizo.
Kamati ya PETS kijiji cha Lugonesi inatoa shukrani zake za dhati kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, viongozi wa serikali ngazi ya mkoa, wilaya na kata na kijiji kwa ujumla kwa juhudi kubwa zinazofanya katika kuboresha miundombinu ya shule za msingi Lugonesi na Tanzania kwa ujumla. Pia kamati ya PETS kijiji cha Lugonesi inawashukuru wafadhili wa mradi wa Auditing Accountability Initiative AI ambao ni wajibu wa Institute of Public Accountability kupitia asasi ya kiraia ya Usevya Development Society kwa kuwezesha utekelezaji wa mradi huu katika kijiji chetu cha Lugonesi ndani ya shule ya msingi Lugonesi. Mradi huu umekuwa chachu katika kuboresha miundombinu ya shule na kurejesha upya ushiriki wa wanajamii katika kuboresha miundombinu ya shule yao ya Lugonesi kwa maendeleo ya jamii nzima na kijiji cha Lugonesi.
Niwashukuru kwa namna ambavyo wameshiriki kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kuweza kubaini yale ambayo tulikuwa tunaona kama mapungufu, lakini kwa sasa hivi tunaamini kwamba tunaenda kuboresha zaidi na tunaamini tutafikia eneo ambalo ni zuri. Lengo ni kujenga na lengo sio kubomoa. Basi mimi niwashukuru sana, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya kutuwezesha kutupatia fedha nyingi ambazo zinatuwezesha kupata miradi mbalimbali.
Niwapongeze UDESO kwa tukio hili la kukuja kukaa na sisi kwa ajili ya kutupa mrejesho kipi ambacho wamekiona kwenye maeneo yetu.
Niwaombe na taasisi zingine ambazo zinatekeleza miradi hiyo, ni vizuri nao kuwakutanisha wajumbe kwa ajili ya kuwapa mrejesho, kipi kinachofanyika na kipi wametekeleza na kipi ambacho kina changamoto kwa ajili ya serikali kuwafanyia nini maamuzi. Mimi nishukuru sana mkurugenzi wa UDESO kwa moyo wako huo wa kualika wajumbe wametoka maeneo mbalimbali kuja kwenye kikao hichi.